Gani? Anajua hilo neno ni uzima. Bwana asifiwe. Hilo neno hivyo ni uzima. Uboni obulamu bwefwe. Sasa sisi tuko hai, tunasema uzima ni habari za mambo ya milele, maisha ambayo hayana mwisho, na ndiyo ambayo tunafaa kupambania zaidi ya mno. Bwana asifiwe. Habari ya wokovu sio habari ya mchezo na sio habari nyepesi. Ngulefo khwamanya khandi nobwadieri mukari muno bandu bamanya hambwe onyala nohunyirisiakho miaka nondo ni kama miaka chao chikhendera mbu nikhwekanira sa okhundi khulama okhwendio mbu oche ni nafasi yokhulola hekulu. Kuona mbingu lazima kuwe na matendo ambayo yatakukubali na ni ya muda. Esindu kharo sili ngimera yao. Eimera yao eyo ni tiketi yao yokhwingira mwikulu. Nomenya imera yobutakatifu, eyo ni tiketi yao. Imera yao niyo mama butakatifu, itiketi yao, itiketi eyo haba eyo uma ori nende khandi yocha abundu wandi ari tofauti nende Nyasaye alomalomangaho mumaandiko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo habari za wokovu na namna ambayo tumeambiwa kila mara sio habari nyepesi, na tumeambiwa hapa kila mara. Roho ihani rubora uchenjieho imera yefwe uloleho bandu bokovu. Kulokhubera khwilanganga mbu khuli bokovu, lakini bokovu bwene mukari wefu nubumamo ama ni bulimo nobudidi muno. Namna yetu ya kunena na matendo yetu anokhunja sasa kukashifiana kidogo ama kushutumu kitu kidogo, lakini mwelekeo ule wa kupeana watu waende kwa njia mzuri hatuna, na tena hata ukikuwepo watu hawafuati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inakuwa ni kazi ngumu sana. Mathayo 5:14. Aliyepata somo. Mathayo 5:14, aliyepata.
Inasema hivi: Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio.
Mji hauwezi kusitirika ikiwa juu ya mlima. Wale watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani.
Endelea.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangae mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sisi huwa tunajiita Wakristo. Ifo huilanganga Wakristo. Na mtu Mkristo ni mtu ambaye tayari ameshajua nuru ni nini. Sasa akishajua nuru ni nini, yeye anahesabiwa kuwa mtu wa nuru. Mnasema kuna wokovu ndani yako, lakini kwa nini huu wokovu wako hauonekani hata katika watu wa kule nje? Bwana asifiwe. Hata sisi wenyewe hapa ndani hapa, kuna wakati mtu anafanya kitu mpaka unasema unosukulamanga sana, unosi ni mwokovu sayosi. Kwetu sisi watu ambao wanafanya neno la Mungu ama jina lake linapata matusi kwa sababu ya matendo yao katikati ya watu wengine, katika kanisa na hata kule nje. Okhwefwala kwaye ndio kumenya kwaye sukhwekesi yako ni karibu wokovu ni mkari wae. Wokovu wake ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtu apime matamshi yake. Ni mojawapo ya ishara kuonyesha kwamba mtu huyo ana nuru ama hana. Pima matamshi yako yatokayo katika kinywa chako.
Na upime pia matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio tutajua kwamba kweli kuna uokovu ndani mwako ama hakuna. Wokovu hauwezi kupimiwa kwa kitu kingine isipokuwa kwa namna wewe unaendesha maisha yako na shughuli zako mbele ya watu wengine na katika kanisa. Sasa tilia maanani sana habari za wokovu na habari za mbingu. Na tena tunarudia kwamba watu wengi hata wanaoenda motoni sio watu, ni watu wa kanisa wanaovaa kanzu kama sisi. Hao ndio watu wanaenda moto zaidi hata kuliko watu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama tumeamua tunaifuata nuru na nuru ni Kristo, basi na nuru yetu ionekane na watu kweli kumbe tumeipata nuru. Kama kweli tunamaanisha kwamba tumemtafuta Kristo, na tuonyeshe kwamba tunamtafuta Kristo kwa maneno na matendo yetu hata hapa katika kanisa. Usiwe mchonganishi wa wengine, usiwe msambazaji wa uongo. Wewe usikuwe ndio chairman wa watu wa fitina. Sijui wewe ndio CEO hapa wa kukalia wengine na vikao visivyoeleweka. Wewe ndio umekuwa general manager hapa wa kugawanyisha wengine, na unasema wewe ni mwokovu, na unafanya kanisa la Baba linapata matusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio nuru. Kaa chini ufikirie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mambo ni ya uchungu. Ni kwa sababu gani? Giza imeshatuvaa, mwelekeo tumeupoteza, tunafanya habari zetu kivyetu, mambo yetu kivyetu pasipo Mungu. Na handi nochakolondera sabila makhuwa kefu mchogundwa khwakosia ingira khare muno. Tumeipoteza njia kitambo na hatujarudi kwa laini bado. Bwana asifiwe. Ninasema hayo kwa sababu watu wengine wamekuja baadaye kama tumeshatoka kule kwenye bendera. Na haya yalikuwa mambo ambayo pia lazima tutubu. Na ni kwa sababu ni wakati wa Injili, waende wakijua kwamba hatupo vizuri wakati huu. Na hiyo ndio kazi ngumu ya walimu na wainjilisti na wahubiri wa kanisa hili na makanisa yote. Bwana asifiwe. Mulimo ni kwa amani. Aba kubendera ho bawura maono. Sasa injili ikikuja, tafadhali imbosi youre dirira sana mahono kabili ino. Nese khasaba saba Nasaye osi bwe nabukula moyo kwo be Nasaye. Mbolo baba esembere mulala khu bandu banyasi kanisa yao. Esiye mbolanga mbo khulanganga lakini mu vitendo byange fwana ngo mundu wesialo. Niese wemerere muno khaikhania bandu, niese wemerere muno khunyasia bandu bao, niese wemerere muno khuba fitina, niese wemerere muno khukenda na bana bikanisa ama bana bakhulama nabo. Nasaye wo mwikulu mbarekho ni zaidi ya muno. Saba omwoyo kwao kube munyiku kwonyikukha kubadilika, kwa sababu hapo ndio shida yetu ngumu. Atakaye kubadilisha handio chomudiru mukoye. Bwana asifiwe. Atakaye kubadilisha huyo, hata kama atahubiri, badala ya wewe kupondeka moyo, tena wewe utamshikia kamba. Nobola ngakhwemerewo ngakhusenao. Injili ni upanga wa Kristo, wanakata pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuinuke, tumkaribishe anayekuja kunena.